Usikii sasa hapa kuna mbwembwe na ni courtesy of Gabriel Maina. Na Gabriel Maina si mwingine ni huyu mwenye ako hapa hivi chini. Sasa unajua ukiangalia Gabriel hawezi jua ati ameshikwa leo sababu ya kujifanya KDF, na sio KDF tu, KDF major, si ndio? Sasa ubazenga hata penye story yangu iko ni ati yeye mwenyewe ndiye amejishikisha, like ameshikiwa kwa stenje. Haya, kabla tufike hapo, usikii sasa 2019 Gabriel Maina alikuwanga ametiwa mbaroni. Na ile kitu ilikuwanga imefanya atiwe mbaroni ni kwa sababu alipatikananga kama amevaanga uniform ya corporal, yani akijifanya karao. Alafu akashikwa, akaenda akalipa bail, Bazenga akaachiliwa kama ameingia MIA, hajaipatikananga tena. Sasa vile tunabonga leo, saizi kwanza ako mbaroni tukibonganga. Lakini sasa huyu kwa story yake ni ati ametoka pande za Kanairo kama amevaa hii uniform yenye unaona hapa. Ametoka pande za Kanairo akahaya gari akienda wapi? Pande za Naivasha. Wakati amefika Naivasha, huyu saa Gabriel ako zile za siwache niingie tu mazee kwa police station niwaambie wanisaidie abstract. Huyu Bazenga Gabriel akiingia kwa stage pande ya Naivasha, ule karao anapata anamwambia zile za ni aje, usikii saa mazee, mimi ni KDF major na nimepoteza military ID ya mine, naweza taka uniokolee kuipata, so usifanyaje unisaidie na nini na abstract. Sasa huyu karao mwenye anapatiwa hiyo story anashangaa, we tangu lini mkaanza kuvaa uniform kama hizi? Akampima, akamuuliza, hebu tukuulize wewe ni mtu wa umepostiwa wapi? Gabriel anasema that yeye amepostiwa pande za Kahawa. Hello, Kahawa Barracks. Hello, rada ni aje mko na mtu kama huyu na huyu na huyu mazee huko hivyo Kahawa Barracks. Kahawa Barracks wanasema zi. Na ujue mazee ile design yenye ule mtu alichukua tenje pande ya Kahawa Barracks alikula ngori. Angekuwa karibu na Gabriel, usikisa Gabriel mazee angepigwa kofi. Okay, achana kwa kapata. Ubazenga ana hang up tenje. Usikisa aki hang up tenje wanamtia mbaroni kwa sababu clearly Ubazenga anadanganya that yeye ni KDF ilhali yeye sio KDF. Lakini ukumbuke kuna gari alihaya wapi pande za Kanairo. Sasa wanamchukua wanampeleka huko hivyo nje mahali alikuwa amepark gari yake, wanaenda wanaangalia angalia gari yake. Usikisa mazee wanapata ID yake sasa, sio ya military, kitambulisho ile sasa yake like yake ya raia, na bado wanapata uniform ngapi zake mbili zingine sasa za military. So vile tunabonga saa hizi sasa ako ndani na zile charges zenye anangoja kupatiwa itakuwa ni impersonation ya kujifanya yeye ni KDF, na bado pia kukuwa na manguo za military, hiyo kukuwa in possession. Wanga ni mbaya. Lakini wazee mazee mnasema ni mboka mboka. Sasa hujui hata penye story iko ni ati wakati alishikwa alianza kusema zile za ati ni luku tu mazee mimi nilikuanga napiga. Au makara wa hiyo mtaa, hiyo story ilikuwa inawabamba juu huyu jamaa amejipeleka, after kujipeleka hata kai kama mtu mwenye ameshtuka na hiyo shughuli ama ni aje. Na hizi uniform za ma KDF zinatoka wapi? Juu nakumbuka kuna siku yenye Soipan Tuya akiwa pale kwa bunge alikuwa anasema ati kuna watu wenye wanajifanya ni ma KDF lakini sio ma KDF, hata wanafanya recruitment. Uanga ni mbaya, si ndio?